Mnazidiwa na nini?
Tunazidiwa na kazi?
Kwa hiyo nyinyi mkizidiwa na kazi, ukweli kwenu unakuwa sumu.
Hapana. Kuzidiwa na kazi sio kwamba tukizidiwa na kazi tunakimbilia kwenye uongo, hapana. Bali nahisi mafundi wanaelewa kwamba inatokea pia.
Fundi hatuwaelewi, ndio maana tunataka kujua ukweli.
Okay, sapo hatibu kwenye swala langu kwa fundi. Lakini sasa nataka kwanza nigusie kwa wateja pia, uone kwamba je, mafundi tunaonekana ni wengi kwenye.
Sawa, wewe wapige wapige wateja unavyotaka. Alafu tutarudi kwako.
Okay, sawa. Nazungumzia kwa wateja kwamba muda mwingine pia wateja pia wanakuwa wanatudanganya hivi. Kwa sababu muda mwingine, si ndio, mtu anakupa nguo yake, bwana fundi, nataka unishonee nguo, lakini nguo hii hapa ni na shughuli na harusi, labda kama nataka nisafiri, ishanisikia. Amekuja sasa hivi, bwana fundi, kitambaa shika, hii niko nahitaji kesho, nataka nisafiri au nataka niende wapi? Kwenye harusi.
Ndio.
Wewe unaacha mtu ambaye kitambaa chake meta kama ni juzi, unamshonea wa leo. Wa leo hii ndio tufanye, ndio atakayofanya sasa ni fundi uwe muongo. Nishanisikia, naacha kumshonea huyu wa jana, namshonea wa leo kwamba kesho nini ana shughuli. Tena kubwa bwana fundi fanya, kiwezekana nitakupata hela mara mbili. Umeona, muda mwingine fundi atakuwa anatamani kwamba sina mara mbili kweli niache kufanya kazi ya huyu, naifanya. Mwisho wa siku haji kuchukua. Anasema hata wiki ndo anafanya nakuja. Akishakuja na pesa bwana, labda mbona jana promise ni kesho. Lakini huku nyamba bwana, hapana fundi, nimeona kwamba nisipokudanganya hutonishonea kwa wakati. Umeona Hatibu? Sasa mtu ashamba na fundi, nisipokudanganya sitokushonea kwa wakati, inakuwa tena saa ni hamna tena. Ndio alishakuwa changamoto hiyo. Umenisikia? Sasa huyu ambaye nimempromise aje kesho, nimeacha kumshonea, nimekushonea wewe. Si ndivyo? Uje uchukue kesho nini? Jumatano. Jumatano hauji, unakuja Jumamosi.
Unadhani kwa nini huyu sisi wateja tunakuja tunakwambia tuliamua kukudanganya? Si kwa sababu kwamba ninyi mnazalisha uongo?
Hiyo pia inawezekana. Inawezekana kwa baadhi ya mafundi kwamba bwana fundi usipomdanganya hata kushonea kwa wakati. Lakini pia wateja pia wapunguze uongo baadhi yao, lakini sio wote. Kwamba
Kuna fundi mkweli kwenye taaluma yenu hii?
fundi wapo kwa kweli.
Kwa mfano nani?
Unaweza kwa mafundi hii sekta yote, ufundi mwashi, ufundi kuchomelea au ufundi kushona.
Achana nao wengine, leo tunaongelea mafundi nguo.
Mimi pia ni mmoja wapo pia kwa asilimia 80.
Hebu ongea wewe mwenyewe, yani Mwenyezi Mungu, ukiwa unamuogopa Mwenyezi Mungu. Wewe ni mkweli kwa asilimia ngapi?
Mimi kwa asilimia 75.
75.
Yes.
Ndio ukweli wako ulipo.
Naam.
Kwa hiyo una uongo ndani yako.
Hatibu sio uongo bali ni kuzidiwa. Ni kuzidiwa sio uongo.
Ni kuzidiwa.
Yes.
Kwenye swala la kuzidiwa, msikilizaji wa 94.5 Radio Nuur FM anasema kwamba kuzidiwa ndiko kunako wafanya wao wanakuwa waongo. Sasa sijui wewe msikilizaji popote pale ulipo, ni kweli hili?
Naam.
Lakini bila shaka una majibu juu ya tuhuma hizi ambazo amezituma kwenu ninyi kama wateja. Ni wakati gani ambao huwa mnapata faida zaidi hususan kwenye kushona?
Kwenye kushona faida kubwa sana first one tunasema ni kipindi cha Ramadhani. Useme kweli pale faida inaonekana vizuri, inaonekana sana hivi. Kwa ule mwezi mmoja hivi, tuseme kabla Ramadhani hapo hivi, tuseme toka Rajabu na kuja Shabani, faida tunaiona.
Ndio.
Ikishakuja na Ramadhani sasa ndo siseme. Kwa hiyo mwezi mitatu kama sikosea, Rajab, Shabani na Ramadhani yote hii. Na baadaye pia kipindi kama hiki hapa cha mwezi wa 10 kuelekea 11, 12 pia kazi zipo. Kwamba kipindi hiki hapa kuna shughuli, kuna maharusi hayo, kuna watu wanamaliza labda kwenye wanafunzi hivi, wana graduation hivi hapa nini, kwa hiyo tunashonea nguo kama hivyo. Na pia kuelekea pia mwisho wa mwaka pia kuna baadhi ya nguo tunashona za watu labda kwenye shughuli huko holiday.
Okay.
Na January.
Okay. Kwa hiyo kipindi cha wanafunzi pia ni kipindi ambacho huwa mnavuna sana.
Yes, yes, naam.
Si ndio eh?
Naam.
Lakini ni licha ya uvunaji huu, mteja anapokuja, anapohitaji kushona mshono wake, huwa mnapenda kuwashauri ama mnawaacha tu?
Unajua hapo tunawashauri kulingana na mshono unaotuona na kitambaa pia jinsi kilivyo.
Kivipi?
Yanapo nazungumzia muda mwingine fundi unaweza ukachukua kitambara Kwa hiyo nasema kwamba kitambara hiki hapa kwa mshono huu hakifai.
Mm.
Kwa hiyo unafanya mtu namshauri.
Mm.
Sasa kwenye kumshauri mtu kuna mawili, aidha mtu akubali au akatae.
Mm.
Maana kuna wengine hawataki kushauriwa, yeye amesema kwamba mshono ni huo huo.
Ndio.
Sasa napiga mfano, si ndivyo? Mtu anaenda kitambara, kitambara hiko hapo ni kizito kwamba haitaki mshono ambao ni mwepesi, si ndivyo?
Mm. Mm.
Wewe kama fundi ambaye una confidence kwenye kazi yako, si ndivyo?
Mm.
Bwana, hiki kitambaa jinsi kilivyo kwa huu mshono hakitofaa.
Mm.
Tushone mshono huu hapa. Umeona? Mtu ameshadanganya huko nje, bwana hapana bwana, hii nguo lazima nitakupendeza. Na huyo anamdanganya sio fundi. Unasikia?
Mm.
Ni mtu ambaye ni yani kama ni mtu from nowhere, mtu ambaye haipo kwenye hii kazi, si ndivyo?
Mm.
Sasa fundi ameshashona nguo, bwana fundi, nguo bwana inakaa hivi, baba nimeshakushauri kwamba hii nguo kwa huu mshono haitokaa vizuri.
Ndio. Mm.
Yeah. Kwa hiyo ni moja wapo ya kushauri kama hivyo.
Mm.
Sasa kwenye yes.
Kwa hiyo mnapata fursa. Kuna achana na masuala ya kushona. Kwa fundi kuna kuwaga na maburungutu mengi sana. Hapa nikiangalia kwa chini hivi kama nayaona hivi. Na kwa fundi huwa hakukosi mizigo. Hii tatizo linatoka wapi?
Hii tatizo ni kwa wateja.
Kwa wateja.
Yes.
Sio kwamba tatizo lako mwenyewe.
Hapana, ni kwa wateja.
Asilimia ngapi ya nguo ambazo zipo kwenye furushi ambazo hazijashonwa? Ukimwona mteja ndo unaichomoa kwa ajili ya kuweza kumdanganyia.
Ah, hatibu.
Na wakati mwingine huwa mnaua watu wenu sana.
Hapana.
Nilikuwa na msiba wa bibi. Yaani unavyoniona nimeingia leo, juzi wiki nzima isikuwepo. Lakini ulikuwepo.
Hamna hatibu. Umenisikia? Unajua kwenye ufundi hatuwezi kusema kila kitu kwa sababu tupo kwenye media, umeona?
Mm. Sisi tumekuja kujifunza. Na hapa hamwezi kusema kila kitu vipi? Yaani kwamba mnatuficha.
Subiri hatibu.
Sisi tunakuja, tunawauliza, tunayasikia sana huko mtaani, kwa hiyo tunataka uhakika kutoka kwenu.
Ndiyo, ehe. Hatibu, mimi sikuficha hapa hivi. Tuna baadhi ya nguo hapo hizi zina kama miaka 3.
Mm.
Umenisikia?
Ndio.
Miaka 3, hata wanafunzi wenyewe pia ni mashahidi pia. Kwa sababu jua muda mwingine, si ndio?
Mm. Na lazima wawe mashahidi.
Napenda kuwafundisha waone kwa jamani, kuna baadhi ya changamoto msitu bwana fundi ni muongo, fundi ni muongo.
Mm.
Hapana, kuna hili, kuna hili, kuna hili.
Mm.
Mlijue. Umeona?
Mm.
Yeye hata mko mnakwenda, msije mkaona mbona fundi kipindi kile alikuwa onekana fundi ni muongo.
Mm.
Umeona kwamba kuna shida hii hapa. Shida ni moja shtibu.
Mm.
Mimi hapa kuna baadhi ya nguo nimeshona, wateja na wastiri.
Mm.
Siwezi kumtaja mtu.
Sawa, wateja usiwataje.
Ehe. Sawa. Kuna
Lakini kuna baadhi ya nguo za wateja pia hujashona.
subiri twende taratibu, ona haraka.
Sawa, ndo tunaenda.
Umeona kuna baadhi ya nguo tulishona hapa hivi.
Mm.
Yaani mtu amekupa nguo kwenye Ramadhani, bwana fundi nguo sio tena, sio nguo moja, si ndio, ni vitambara.
Mm.
Bwana fundi vitambara hivi hapa. Hivi vitambara si ndivyo, wewe gharamika kila kitu.
Mm.
Tafuta line, material, nini nini vyote, shona nguo.
Mm.
Baada ya hapo nifaje, nipigie simu bwana, nini nguo zimeshakamilika, nije nikufaje, nije nikupe hela yako.
Mm. Mm.
Umeshanisikia? Fundi unatoa pesa yako ya pembeni.
Ndio.
Labda 50,000, 100,000 kulingana nini na kazi jinsi ilivyo, kwamba ni kubwa gani.
Mm.
Umeshanisikia? Waenda kuchukua line, tetroni, sijui zipu, lebo, nini nini vyote unakamilisha kazi.
Mm. Mm.
Ukishampigia simu mteja ni kesho.
Mm.
Ni kesho. Iko cha kesho, hiyo miaka 3 ndio kwambia ndo nini? Ndo kipo hapo.
Mm.
Umeshanielewa? Kwa hiyo pia ni changamoto nini ambayo tunaipata kwa wateja wetu.
Mm.
Umeshanisikia? Lakini sasa wateja hao wale hawatambui.
Mm.
Wanaona kwamba bwana fundi ukishampa nguo shona kwa wakati.
Walitambua.
Kwa wakati sasa utakuwa nafanya wanatukwaza hapo kwenye kutokutoa advance.
Mm.
Umenisikia?
Mm. Na hivi
Wengine ni wa kweli kwamba mtu anaweza kukupa bwana fundi shona, nimekisha nakuja nakupa lako yote.
mm.
Wapo.
Na sharti la kwenda kwa fundi ukifika lazima utoe advance eh?
Ah, sio sharti, makubaliano tu.
Eh, makubaliano. Wakati mwingine huwaga hampokei chochote.
Tupokee chochote tunashona tu hivi. Kija mtu anatoa yote anachukua nguo yake.
Mm. Mm. Okay, sawa. Na yote haya ambayo yanayojitokeza kwamba mafundi kauli yao inakuwa ni moja. Mnapofundishwa huwa mnafundishwa uvumilivu wa maneno makali kutoka kwa wateja.
Mimi hapa nimefundishwa.
Mm.
Na muda mwingine unajua asema nataka tunigusie kwa wanafunzi, lakini sasa wenyewe watajielezea wenyewe baada ya jinsi ilivyo, lakini lazima tufundishwe.
Mm. Mm.
Mimi nifundishwe uvumilivu wa wateja kwamba wateja wana changamoto hizi hapa, si ndivyo?
Ah. Eh.
Maana muda mwingine mteja anakuja ni mkali. Wewe fundi hupaswi kuwa mkali.
Ah.
Inabidi ufanye upozi.
Mm.
Uone kwamba unamhandle vipi hadi afaje aje katika level ambayo unahitaji wewe.
Mm.
Ukisema sasa kwamba mteja ni mkali na wewe mkali, hamwezi kufikia lengo.
Ndio. Mm.
Lazima mmoja ashuke, anatakiwa fundi ushuke wewe, msikize mteja anachokihitaji.
Ushuke. Mm.
Na mafundi wengi Kuna nini swala inaitwa la customer care, yani kumhudumia mteja.
Mm. Kumhudumia.
Sasa wengi mafundi tunakuwa tunalikosa hilo.
Mm.
Lakini baadhi sio wote.
Eh.
Kama mteja amekuja huko, mteja ni mcharuko na fundi wa charuko, hapana.
Mm. Eh. Kwa hiyo mteja akiwa mcharuko, fundi unakuwa umepoa.
Umepoa, umsikilize kwamba
Mteja akipoa, fundi unakuwa mcharuko.
hapana. Yaani mafundi sisi hapa jinsi tulivyo, haijalishi mteja ni mcharuko, lakini tunafikia tupoe kwa sababu sisi tunahudumia wao.
Eh. Mm. Mm. Okay, sawa, vizuri sana. Na licha ya hayo yote, kuna baadhi ya nguo zinapitwa na wakati.
Ndio.
Ndio, zipo, na kuna baadhi ya material pia huwa yanapitwa na wakati.
Yes, napita na kati sana sana sana.
Hata mishono pia inapitwa na wakati.
Hata mishono pia. Mishono ambayo sisi tulijifunza kushona kipindi hicho 2006, uwezo ukamshona mtu kwa sasa hivi.
Eh. Ah.
Labda mshone mtu ambaye ni mwelewa, anajua kuvaa.
Ah.
Umeelewa? Maana kuna wengine mishono ya kizamani ukishona, ukitulia, ukashona vizuri, bado utaonekana nguo ambayo umeshona leo ambayo umepachika pachika hivi, inaonekana zamani ni bora zaidi.
Mm. Mm. Mm.
Lakini material mapya, mishono mipya na kusa kwa sasa hivi tupo kwenye utandawazi zaidi. Maana mwanzo sisi mafundi tulikuwa tunaangalia mishono kwenye magazeti, sasa hivi hayapo.
Ndio. Mm.
Kwa hiyo tunatumia nini, simu zaidi sana hivi.
Hivi sasa hivi hamna eh?
Hamna sijui kupachika hapo mtu bwana angalia mshono huu hapana.
Ah, eh.
Sasa hivi ni kwenye mtandao bwana, mshono fundi ni mita ngapi?
Mm.
Nimeshakutumia shona. Na hapo kidogo pana kagumu hatibu maana
Ngoja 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 kwanza. Hapo hapo. Kwamba mshono ambao umeniambia kitambaa chake natakiwa iwe kiasi fulani, si ndio? Alafu mwisho wa siku unanipigia bana Khatib we, ile nguo ya shemeji kitambaa hakijatosha, unadhani kuelewa?
naam.
Au makadirio yako yanatakiwa kuwa juu zaidi kuliko?
Makadirio yatakiwa ya juu kwa fundi, sehemu ya kuchukua mita 3 basi fanya 3.5 ili akiba kwamba hata kama nikateleka hapa hivi simsumbui mteja wangu.
Mm. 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 Sawa. Kama mteja ameleta nguo yake ama ameleta kitambaa chake umshonee mshono ambao ameuchagua, alafu ukawa umeboronga, unafanyeje? Kutoa kitu ambacho yeye alichokuwa anakihitaji, unafanyeje?
Hapo hatibu kuna baadhi ya wateja ni waelewa na wengine sio waelewa.
Eh. Eh.
Kuna wateja ambao wanajua utu kwamba huyu ni fundi sio malaika, kwamba mimi sasa nafanya kumfa ya kumi.
Mm.
Umeelewa? Na kuna wengine bwana fundi tumeshakosea basi tunafanyaje? Basi mimi kama fundi nitawajibika.
Mm.
Yes.
Ah.
Nitawajibika, nitalipa.
Utalipa.
Kwa sababu muda mwingine atakiwa mtu ulipe, maana kuna baadhi ya nguo wengine hawaelewi kwamba sasa fundi nimesharibu sasa samahani.
Eh.
Samahani sasa kusema lakini bado nguo yangu haisaidii.
Kweli haisaidii. Mm. Kwa sababu mimi natakiwa nivae. Kwa
Atakiwa uvae hapo hivi. Kwa hiyo atakisa mtu fundi nini? Wajibike.
hiyo unaenda kununua kitambaa cha watu na kuanza kushona tena.
Inabidi ufanye hivyo. Kwa sababu sasa unajua kuna baadhi ya wateja wengine kama ni wageni hivi ndio kwanza mtu umeweza kumshonea nguo.
Ah. Mm.
Mteja mmoja hapa atakuletea wateja 10. Sasa tayari umeshaanza kumharibia nguo yake.
Mm.
Wewe kama fundi, si ndio? Unajua kazi yako, inabidi ufanye wajibike kwamba nifanye nifiche siri yangu hapa ili kesho huyu aniletee wengine.
Mm. Mm. Sawa. Na ile nguo ambayo umeshona alafu inaenda hivi haingii yani mwilini, na yenyewe unafanyeje?
Sasa kutokuingia nguo mwilini, unajua sisi hapa Tanga tuna, yani mimi ambaye nilijifunza da kidogo hapa Tanga naona tofauti mkubwa, lakini kwa wenzetu ambao wameendelea, si ndio, kwa da ambao tumejifunza kushona huko hivi, kuna kitu kinaitwa kufanya fitting, yani kujaribisha nguo.
Eh. Eh. Mhm. Mm. Mm. Mm.
Uone kwamba je, nguo imenibana au imenipaya au imefanyaje.
Mm.
Hayo yapo atipo.
Mm.
Kama nguo imekubana inaongezwa.
Inaongezwa. Mm.
Kwa sababu muda mwingine inatokea mtu umemshona, mtu haipiti.
Kwa unafumua upya. Ipiti eh.
Haipiti, unaongeza inakaa sawa.
Unaiongeza. Si ndio?
Ndio.
Kati ya nguo za wanawake na wanaume zipi zinazolipa?
Tibu nguo za wanawake zinalipa sana.
Zinalipa. Mm.
Zinalipa sana yani haijalishi mtu anakwamba na mimi nashona tu nguo za kiume, lakini bado za kike zinalipa zaidi.
Mm. Zinalipa zaidi.
Ehe.
Na kwa nini zinalipa zaidi za kike kuliko za kiume?
Za kike zinalipa kwa sababu washonaji wake ni wengi, wanawake wanavaa sana hivi.
Mm.
Ndio ulipaji wake huo. Kwamba wanaume hawavai sana.
Kwa hiyo wanaume hawavai.
Wanaume wengi sio kwamba hawavai, bali hawashoni asilimia kubwa.
Mm. Hawashoni.
Kama sasa mfano hapo hujavaa kwa kitambaa, mimi kuna nini jinsi dukani tayari mtu nini fundi umeshamkusha nini ya kutafuta kitambaa la kushonea.
Mm. Mm.
Umeenda wapi kutungua dukani huko hivi?
Mm. Wakati mwingine mnatusababisha kwa sababu si tunaogopa rongorongo. Mm.
Mbona sana kisa wagope rongorongo?
Eh?
Wanawake wao.
Wanawake wanajua kutembea.
Yani tunazungumzia kwamba kulipa hatibu kwa wanawake, wanawake kila shughuli, kila siku na shughuli.
Yeah. Mm.
Mwanamke hata kwenye msiba pia nini wanavaa sare.
Ah, hivi mpaka misibani kumbe.
Ndio. Ndio wanavaa sare. Sasa mwanamke kama anavaa msiba kwenye harusi, kwenye msiba, tayari ameshakupa fursa ya kumshonea nguo.
Mm. Ah. Mm.
Okay, sawa. Msikilizaji na mtazamaji wa Radio Nuur FM, kipindi hewani ni MSETO na leo tupo barabara ya 14 Makoko Road hapa. Tunaongea na fundi mama akiwa na mafundi wengine hapa. Fundi nani mwingine fundi hapa ama wote ni wanafunzi?
No, hapa yupo fundi ambaye yupo Jazila.
Fundi, wewe ninyoshee tu kwa kidole afu nitamuona.
Jazila simama hapa. Okay. Yupo Jazila hapa hivi.
Jazila uko wapi? Jazila, hebu njoo hapa. Tusikie mawili matatu. Wewe hebu mpe. Jazila, wewe umeweza kujifunza kwa muda gani kwenye kazi hii ambayo unaifanya mpaka hivi sasa?
Nimeweza au nimeanza?
Umeweza kujifunza kwa muda gani? Yaani mpaka sasa umekuwa fundi. Hebu jitambulishe kwanza kwa majina.
Miaka 3. Jazila Hassan.
Wewe unaishi wapi hapa Tanga?
Magomeni.
Magomeni. Sawa, watu wa Magomeni wamefikiwa leo. Tuambie umejifunza kwa muda gani mpaka sasa unajiamini kwamba wewe ni fundi? Mwenzako miaka 5 amesota huko.
Nao miaka 3.
3. Na kwa nini umejiingiza huku kwenye ufundi huo na usifanye kazi nyingine?
Nimeamua tu mwenyewe kwa sababu ni kazi ambayo naipenda.
Unaipenda. Wewe hebu tuambie, fundi wako ambaye amekufundisha ni nani na yuko wapi?
Fundi Imamu nipo naye.
Fundi Imamu. Hebu tuambie kwamba wewe leo hii fundi Imamu hayupo. Anapokuja mteja kuja kumpokea, vitu gani muhimu ambavyo unavyotakiwa kuzingatia kutoka kwake?
Natakiwa ni mkarimu, alafu nimsikilize shida yake.
Umsikilize shida yake. Basi natosha hiyo. Aha. Na ukweli, wewe ni mkweli kiasi gani? Yeye nikija mimi unaweza kunidanganya kwa asilimia ngapi?
20.
20. Ah, sawa. Asante sana. Kati ya nguo za kiume na za kike, wewe zipi ambazo unaona rahisi kushonwa?
Za kike.
Za kike. Za kiume zinashindwa nini wakati kuna mapande sio matatu sio mawili tu? Unaweka kuisha habari. Kwa mfano kama suruali.
Zipo changamoto.
Changamoto zipi mnazozipata kwenye ushonaji wa suruali?
Mfuko wa nyuma wa kutoboa, kuna fries.
Zip. Kumbe kutoboa ni kazi eh? Basi kumbe ndio maana hata kutoboa kwenye maisha nao ni kazi pia. Sawa. Mtazamaji na msikilizaji wa 94.5 Radio Nuur FM, ninaye fundi hapa. Umesema unaitwa nani?
Jazila Hassan.
Jazila Hassan. Asante. Ngoja niongee na mwingine hapa. Hebu ishike hii hapa. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum salam.
Kwa majina unaitwa nani?
Zahara Sabiti.
Zahara Thabiti. Wewe ni mwenyeji wapi?
Morogoro.
Morogoro. Morogoro ipi?
Ifakara.
Ifakara, umetoka Ifakara kule. Na hapa upo kwa ajili ya kazi gani hasa?
Kujifunza ufundi.
Kujifunza ufundi. Una muda gani?
Mwaka mmoja na nusu.
Mwaka mmoja na nusu. Na kwa nini umejiingiza kwenye ufundi na usifanye kazi nyingine
Ni kazi ninayoipenda.
unayoipenda? Hivi kila kazi ambayo inayofanyika lazima uipende?
Hapana, zingine zinatokea tu.
Nyingine zinakuja automatic. Wewe role model wako alikuwa nani? Kwa sababu kitu unachokipenda lazima kuna mtu ambaye kama kiigizo chema chako.
Wengi sana.
Huko ulipotoka Ifakara ama?
Ndiyo.
Na kwa nini umekuja kwa fundi Imam? Usiende kwa fundi Khatib, maana hata mimi mwenyewe nina kituo pia. Ha? Au anajitangaza?
Hapana, ndo fundi aliokuwa ananishonea, kwa hiyo nimependa kazi yake.
Sawa. Ni changamoto gani ambazo unakutana nazo katika hali ya kujifunza?
Changamoto hamna.
Hamna. Hamna changamoto. Umesema unaitwa nani?
Zahara.
Zara. Asante sana Zara. Hebu shika hapa. Asalamu alaikum.
Waalaikum salam.
Hebu yeke karibu, hiyo haitakiwi iogopewe. Unaitwa nani?
Naitwa Mwanaidi Suleiman.
Mwanaidi Suleiman.
Ndio.
Wewe ni mwenyeji wapi?
Wa Lushoto.
Lushoto kubwa. Kile kijiji ulichotoka ni kipi?
Lushoto sehemu ya Mtaya.
Mtae.
Ndio.
Na wewe umetoka Mtae mjini?
Ndio.
Hapa mbona sasa inawezekana wote tukawa tumetoka Mtae leo. Na mimi wa Mtae pia. Sawa. Kipi ambacho unadhani kwamba wasichana wengi hivi sasa wanakimbilia zaidi kwenye kushona? Ni kipi kinachowapelekea huko?
Wasichana sasa hivi huwa wanapenda sana kuvaa.
Aha.
Wanapenda sana kuvaa nguo nzuri, hivyo kwenda kujifundisha kwa ajili ya kujivalia mavazi mazuri.
Mariam.
Mariam, wapo wengi kweli hii dunia. Mariam nani?
Ahmad.
Ahmadi nani?
Idi.
Idi nani?
Asmani.
Asmani nani? Tunataka yale majina ya Kibantu. Yaani wewe Athman sijui nani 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 yote. Alafu ndi imamu.
Hiyo kwa majina yao.
Sema kama ni she nani?
Uko kama
Jina la ukoo ni nani?
Mvumo.
Mvumo. Ah, mnanguruma nyie. Sawa. Kwa nini wasichana wengi hivi sasa mmejiingiza kwenye kushona?
Kwa sababu ndio kazi ya urahisi kwao.
Hebu iweke karibu. Eh?
Ndio kazi rahisi kwao asilimia kubwa.
Ndio kazi rahisi kwao. Okay. Na kwa nini kwa hiyo kazi nyingine zinakuwa ngumu?
So ngumu ila kwa
Aha.
so ngumu ila kwa asilimia kubwa kazi za rahisi kwa wasichana ni kushona.
Bali ni kushona. Kwa hiyo tuamini kwamba wasichana wengi wanakimbilia kushona kwa sababu ndio kazi rahisi kwao. Na ni kazi ambayo hukai juani, si ndio? Unakaa ndani kama hivi unapigwa na kiyoyozi safi kabisa.
Ndio.
Si ndio? Ni mpaka hivi sasa una muda gani tangu ulivyoanza kushona?
Mwaka mmoja.
Mwaka mmoja. Ni kipi umejifunza ambacho hivi sasa Khatibu akileta hapa una uwezo wa kuniambia hiki mimi nakifanya pasi kuwa na maelekezo ya fundi? Yeke karibu.
Akiniletea nguo naweza nikamkatia nguo nikamshonea.
Ah, okay, unaweza ukakata na ukashona pasi kuwa na tatizo lolote. Ah, mimi kazi yangu ni kupinda tu. Hiyo kwa kweli nipo vizuri. Fundi, ngoja nirudi kwako hapa.
Naam.
Kwamba kwenye nguo za kiume ni kipi ambacho unachotakiwa ukizingatie wewe kama mwanafunzi unapofundishwa na mwalimu wako katika kushona nguo za kiume? Maana tayari hapa swala la kuchimba, sijui kuchimba mfuko, sijui kufanya nini, imeonekana kama shida pamoja na zipu.
Ndiyo, sana sana kubwa zaidi useme ni kwenye, kwanza ni kwenye kutoboa mfuko wa nyuma. Ni vitu ambavyo kwa vinaangaliwa sana na wateja. Tuseme yani ni kama sasa hivi wewe kuna baadhi tunasema kwamba hata sijui nitumie kauli gani, lakini itoshe kusema kwamba kwenye suruali kitu ambacho ni first one kinachoangaliwa zaidi ni mfuko wa nyuma na sehemu ya flies mbele, nazungumzia kwenye zipu hivi. Ni vitu ambavyo natakiwa fundi wa makini sana kwenye ukishafika sehemu hiyo hapo hivi. Sasa wengi kwa wanafunzi inakuwa kidogo ni changamoto kwao hivi. Lakini kwa fundi, hata fundi mwenyewe atakiwa pia makini sana kwenye kutoboa mfuko na flies.
Hapa kutoboa mfuko kuna ugumu gani na hiyo flies? Yaani ndicho ambacho ninachotaka kukijua kutokana na fundi wewe mzoefu sasa. Yaani mwanafunzi unayemfundisha anatakiwa azingatie nini?
Kwenye kutoboa mfuko tuseme kuna sehemu tunaita kama limi au ulimi wa mfuko. Ehe, sasa ni kwamba kwa sababu tunaonekana hapa kama tungepata swali hapa tungeelezea zaidi kwamba je, ugumu upo sehemu gani?
Suruali una?
Swali hapa zimeshaondoka.
Zimeshaondoka.
Yes.
Wewe tuelezee, tutakuelewa hivyo, tutaenda kuangalia.
Tungetoa somo lakini kubwa zaidi kwa mafundi ambao wanasikiliza nisi wanaelewa kwamba mfuko ni limi mbili, kwamba zilingane, sionekane kwamba huku kumeshuka huku kumepanda. Maana mfuko unaweza kutoboa ikawa mtu akivaa mfuko nini umepinda, yani haupo stress, haujanyoka hivi. Umeenda mshazali. Na pia hata kwenye zipu pia mbele pia uende ukafanya zipu, mtu usipofanya vizuri mtu zipu ikafanya mtu ikawa kama yupo uchi. Yes. Au pia sinyoke pia. Sasa tunaangalia kwanza zipu na flies. Huku kwingine sio sana. Pia kuna ugumu lakini sio sana.
Kati ya suruali za Linda na no Linda, zipi ambazo zipo sokoni hivi sasa? Na kwa, no Linda, kwa nini?
Ni no linda. Yes. Sime zenda na wakati. Zenda na wakati.
Inaenda na wakati.
Yani kwa vijana ambao wataka modo, no linda ndo sehemu yake hivi.
Na mnapokea hizi suruali za kurekebisha kwamba mtu kanunua bwanga lake huko anakuja hapa kwa ajili ya kuchongewa?
Tunarekebisha kama muda upo, tunamrekebisha muda kama haupo, nenda nayo.
Na nasikia nguo za kurekebisha huwa zina gharama zaidi kuliko hizi za kushona. Mnafanya kusudi au?
So kweli hatibu, muda mwingine fundi akisema kwamba kurekebisha ina gharama, ni kwamba fundi hajaamua kukushonea. Ndio maana anakuja kubwa ili ushindwe uende.
Uondoke.
Lakini huwezi mtu ukamrekebishia suruali kwa 10,000. Haiwezekani.
Haiwezekani.
Haiwezekani. Labda kama ina ukubwa, lakini kwa asilimia kubwa labda ni kubana huko chini, kubana kiuno, siwezi kufika 10,000. Lakini ya kushona inafika zaidi hapo.
Okay. Na mafundi wa sasa hamtumii pasi eh?
Pasi za nini za kunyosha nguo?
Zile za mkaa zile.
Zile sasa hivi hatutumii, lakini wanaoshona suruali wale konki wanazitumia.
Yaani kuna wale konki.
Nasema konki ambao umejikita sana kwenye suruali.
Mm. Mm.
Yes, nazungumzia hivyo za mkaa.
Wanatumia pasi za mkaa kwamba hizi za umeme haziwafai au?
Zofai kwenye kunyosha suti, suruali na kuwa moto wake mkaa inanyosha vizuri zaidi.
Mm.
Moto unatulia sana hivi tofauti na hizi za Philips inakuwa sio sana, moto wake inakuwa ni kawaida sana.
Ah. Ah, nimejifunza jambo leo. Kwa hiyo kumbe hizi pasi licha ya nani yake, lakini moto inawezekana usiwe mkali zaidi ya ule wa mkaa.
Usiwe mkali, pasi ya mkaa inanyosha vizuri sana hivi.
Mm.
Na wale mafundi ambao ni wa kizamani, huwezi kumpa hii pasi ume akanyosha yangu hata siku moja hivi.
Yeah. Yeah.
Hawaamini kabisa hilo swala.
Okay. Na hawaamini ama ndivyo ilivyo?
Unajua kuna itikadi kwamba wenyewe wameshajua bwana, ili suruali inyoke vizuri lazima tumie pasi ya mkaa.
Mm. Oh.
Na
Sawa. Na kitu kingine kwamba kuna mafundi maalum wa suti. Si kila fundi.
si kila fundi.
Ah. Wewe hii huku nako hupo huko.
Mi kwenye suti sishona, lakini suruali tunashona.
Ah. Okay. Na suti na ugumu gani?
Suti gumu hatibu upo sana sana suti kwenye hiyo, maana suti kwenye ukataji sema ni cutting.
Mm. Mm.
Ukikuta suti imesimama atakiwa mtu mpe hongera.
Mm. Eh.
Kwa sababu tumepita pita lakini sasa hatujaingia sana.
Sawa. Tanga ni wana kanzu. Kanzu nayo ina ukataji wake?
Kazi na ukataji wake.
Eh. Na ukikosea tu imekula kwako.
Ndio, inaonekana kama mtu amevaa tena gauni sio tena kanzu hivi. Maana kuna ile kanzugi alafu na kanzu.
Eh.
Sasa ukikosea tuonekane mtu kama kavaa dera hivi baada ya kanzu hivi.
Ah, kuna kanzuge. Eh.
Maonekana chini ni pana, yani haijulikani kwamba dera limejiachia au ni kanzu.
Eh.
Kwa hiyo kuna cutting yake hivi. Unajua kwamba kanzu ni kataji isimame kama ya ustazi hapo nje.
Mm. Eh, eh, eh.
Naam.
Inabidi nimwangalie bwana.
Yes, inyoke vizuri.
Ni muhimu sana. Kwa hiyo kumbe hata mafundi pia huwa wana anga zao maalum kwamba huyu ni fundi wa suti, huyu nguo za kike, huyu za kiume, na hususan hizi, hususan kwenye suti zinakuwa na watu maalum zaidi.
Hatibu ulichokisema hata pia dini imeshatuambia kwamba unapomweka mtu sehemu ambayo sio ya kwake basi tegemea msiba.
Mm. Mm.
Ehe, kwamba nini? Itatokea maangamizi. Na mafundi wetu tunakuwa tunakosea.
Mm.
Yaani utakuta fundi sio mbobezi kwenye kushona nguo za kike, anashona.
Mm. Mm.
Unaharibu. Wewe fundi sio mbobezi kwenye kushona suruali, unashona kwa ajili ya njaa.
Mm.
Kwamba sasa huna pesa, okay mimi nitapiga tu hivyo. Hapana.
Mm.
Sema kama uwezi, nitafuta fundi mpelekee, bwana fundi nguo si ndio shona sasa, kama unanipa chochote, sawa hatakupa, lakini usiharibu kazi yako nini kwa tamaa.
Mm. Kwa hiyo kwa fundi ambaye anaweza kukuletea suti, wewe huwezi kumwambia bana hii mimi siwezi. Unachukua alafu unampelekea mtaalamu mwenyewe.
Naam.
Eh.
Kiwa hapo ni kifundi zaidi hapo.
Na wewe unachukua cha juu hapo.
Mimi hapo chajio hatibu, hebu subiri kwanza.
Eh. Eh? Haya, nakusubiri. Maana umenituliza, ngoja nikae. Eh.
Subhanallah.
Eh?
Cha juu kivipi? Yaani kwamba uchukue daraja
Ah, si unajideka dalali vile.
Na hapana.
Eh, unapata chochote kitu.
Naam. Yaani hapo hivi chochote labda kwa fundi ambao unapelekewa kazi.
Mm. Ah, okay.
Umeambia bwana fundi nimeshakupa kazi.
Mm.
Yeye sasa mwenyewe sio kwamba bwana huyu mwenzangu fundi ngoja nimpe hela maji ya kunywa hapo hivi.
Mafundi huwa mnachukiana?
Mafundi tunachukiana, hiyo ipo.
Ipo eh? Na kwa nini?
Na nadhani ni husuda kwenye kazi tu hivi, kwenye maisha kama wanavyoona tukuhusudiana ipi ya hivyo.
Mm. Mm.
Kwamba sasa mwenzangu bwana kama ana wateja wengi nini, yani hivyo.
Mm. Na wakati mwingine huwa mtu unaweza kuhama mtaa.
Kwa ajili ya kuogopa kufanywa husuda kwamba,
Wewe kila akija unaona ameenda sijui kwa nani hapo. Kila akija huyu ameenda hapo.
ila mimi naamini hatibu, uchawi wa ufundi ni kufanya kazi vizuri
Mm. Na uaminifu pia sio vizuri tu.
na uaminifu pia. Yes, nakuja huko huko. Yaani si ndio kufanya kazi vizuri na kwa wakati.
Aha. Eh.
Huo ndio uchawi wa ufundi.
Eh.
Amna hata kama si ndio tuwe tuna mafundi 10 tumepangana kwamba hapa kuna fundi, hapa kuna fundi, hapa kuna fundi, hapana. Hayo ndio riziki kubwa nini?
Mm.
Ni kuwa tu mkweli na kazi zako ziwe vizuri.
Mm. Mm. Ah.
Sio kwamba tunakimbia kwa sababu kuna fundi mwingine hapo hivi mimi nitakosa, hapana. Wewe fanya kazi zako tu vizuri, kazi zitaongea zaidi.
Ah. Kazi itaongea.
Na
Na kuna wakati unafika kazini hakuna mteja aliyefika.
kivipi yani kwamba nije siku hamna mteja au
Yani hakuna mteja siku nzima.
hiyo inategemea. Yes, inawezekana pia hatibu.
Mm.
Ikiwa mtu kaja mtu kashinda kutwa nzima mteja asije.
Inawezekana. Ah. Sawa. Mafundi wa kike wamekuwa tishio kwa mafundi wa kiume mnaoshona nguo za kike?
Mafundi wa kike sio tishio.
Ah.
Na ndio maana mimi nasema kwamba kwa asilimia kubwa yeye anaongea kiufundi zaidi, anaweza kuwa fundi atanielewa, si ndio?
Mm. Ah, na mimi naongea na fundi leo, ni kiufundi zaidi hapa.
Kiufundi zaidi mafundi wakubwa by professional ni wanaume, no doubt.
Mm. Ah.
Yaani mtu kama atabisha basi aje na data.
Ah.
Sawa.
Ehe, lakini mafundi ambao si ndio wanashona nguo vizuri, standard, kwa ustadi wa hali ya juu kwa hapa Tanga ni wanaume.
Ni wanaume.
Ehe, na mimi nitakupa ufanye research utaona mwenyewe.
Ah? Wakina dada mnashindwa kupinga hilo.
Mafundi wa kike si no, hatibu subiri kwanza.
Eh? Aha.
Sabda kama anadharau dada zangu hapana.
Mimi sijasema unadharau, hilo umesema wewe.
Lakini sasa nimesema kwa sababu mimi ni fundi, si ndio?
Eh.
Naona kwamba ukiona kabisa kwamba hawa wanafunzi ndio jinsi unavyofundisha, tayari umeshamfundisha mwanafunzi, si ndivyo?
Mm.
Ameenda kufanya kazi sehemu labda kwao, siku unamtembelea unaona sasa kwamba nguo anazoshona kwamba sasa mwanafunzi nimeshamfundisha miaka 3 ndio miaka 4, alafu nguo anayoshona mbona fundi hanipi ile challenge kwamba na mwanafunzi labda mimi ninafanya mafaji atanizidi, lakini mwisho wa siku kuja kumuona hivi, I say ni mtihani.
Mm. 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 Na hili linachangiwa na nini? Mwanafunzi kuto kujiongeza
Ni kutokujiongeza, hilo ndio kubwa linalochangia.
ama kutokuwa na uthubutu.
Mimi si kubwa ni kutokujiongeza, kwa sababu kazi ya kushona Mariam inahitaji kujiongeza sana.
Mm.
Sio kwamba kila mteja akuachie bwana wewe kama fundi kwamba hapa haistahili kufanya hivi, napaswa nifanye hivi.
Mm. Mm.
Kitambara hiki hapa hiki sipaswi nikishone hivi, napaswa nishone hivi, kwa sababu kuna baadhi ya vitambara si ndio vina masharti kwamba atakiwa kikate hivi, usikate hivi.
Mm. Mm. Mm.
Sasa ukiwa hujiongezi wewe utakata tu, mteja haelewi kwamba kitambaa kina masharti gani.
Mm.
Wewe sasa ndio napaswa fanya ukipangilia kwamba kitu nataka nikishone hivi ili nini nipate watu 10.
Mm.
Ushaelewa? Watu 10 nini? Wateja wengine baada ya kwangu nini wameshona kwamba nguo imependeza na mpangilio mzuri.
Mm.
Naam.
Hebu niambie ni changamoto gani ambayo umewahi kukutana nayo ama tukio gani ambalo katika kazi yako ya ufundi ambalo huwezi kulisahau katika maisha yako, ambalo kiukweli lilikuhuzunisha ama lilikuwa baya kwa upande wako?
Mimi tukio ambalo nalikumbuka, sitaki kuwa bado muda, sitaki kuwa mnafiki, si ndivyo?
Mm. Aha. Mm.
Ni tukio moja hapa, kuna mwanamke alishia kunipa nguo mteja hivi nimshonee.
Mhm. Ndio.
Ehe, lakini sasa kwenye kama unavyojua mafundi, si ndio?
Mm.
Ilitokea bahati mbaya nguo nilichelewesha. Nimeshanisikia. Baada ya kuchelewesha
Mm.
mwenyewe, baada ya kuja ikawa nguo nini bado sijaishona.
Mm.
Ehe, ikawa ni mtu ambaye sio, naweza kusema kwamba sio muelewa na sio mstaarabu, kwa sababu mtu kama fundi labda nguo ameshachelewesha na ameshakwambia sababu zake kwamba ni kadhaa, yapaswa msikilize uone kwamba je, sababu zinaingia akilini, zina mantiki.
Mm. Mm. Mm.
Lakini sasa naona hakuwa muelewa, naona hapa alinitia mgambo.
Mm. Mhm.
Ehe, alinitia mgambo.
Mm. Ehe, na mgambo alivyokuja?
Atibu no, mgambo alipokuja hapa hivi alinichukua, ehe, kunipeleka wapi?
Mm. Mm.
Kituoni.
Mm. Wapi? Chumba gani ama wapi?
No, sio chumba gani hapo tu stand hapo hivi, stand hapo kibarua pale hivi.
Mm. Mm. Okay. Karibu tu hapo.
Ehe, sasa baada ya kufika nikamwambia na fundi mpaka unaitwa hapo onekana ni mkorofi.
Mm.
Nikamwambia hapana, mimi sio mkorofi.
Mm.
Nguo nimeshashona imeshamalizika.
Mm.
Bali nini mteja nguo ameitelekeza.
Mm.
Mmenisikia? Na kama hajatelekeza si ndio sasa kunishtaki hapa hivi, muulize kwamba je, si ndio muda ambao alikuja kaleta nguo hivi sijamuona tena, inapita kama miezi 3 hivi.
Mm.
Nguo ikawa tayari nimeshaishona imeshamalizika.
Mm.
Sasa yeye kusema kwamba niende kwa fundi kwamba je, nguo imeshashonwa au la, kimbilia wapi? Polisi.
Lakini inawezekana ulimcheleweshea kabla ya kuisusa eh?
No, hiyo nguo nilipromise basi uje kesho.
Mm. Ndio, kesho kuja.
Kesho hakuja.
Mm.
Yaani hakuja, ndo tumekaa tena miezi mingapi? Miaka 3 ndo amekuja. Kwa maana hakuja ofisini, si ndio akimbilia wapi?
Ah, yani
Polisi. Kwenda kushtaki.
kwa nini? Ngoja fundi Imamu, hebu tuende taratibu. Yaani kwamba mimi leo nilete nguo yangu uniambie nije kesho, alafu kesho nisije, nije wiki ijayo alafu nipitie polisi. Kweli na kuingia akilini? Yaani kwa mtoto wako tu mdogo mwenye umri wa miaka 5 anaweza kukuelewa hivyo?
Imeingia yani no, hatibu jua ni vipi mteja alivyokuja, si ndivyo?
Eh. Mm.
Kanipa nguo.
Mm.
Next week atakiwa ni nguo nini imeshamalizika.
Mhm.
Nilikuwa tujemaliza, kishanisikia.
Ah, hukuwa umeimaliza.
Sikuwa sijamaliza hapo.
Ah.
Kwa hiyo baada ya kuja akaniambia fundi, mbona nguo kila siku Kiswahili?
Mm.
Kaambia njoo kesho.
Eh.
Kesho nini ndio nguo itakuwa ni ipo tayari. Kesho hakuja.
Ah, kumbe ulimdanganya awali.
Na sana hapa nitoka na hasira hapa hivi.
Ah, okay.
Ah, no, sijamdanganya, subiri.
Ulimwambia ukweli?
Nilimwambia ukweli kwamba njoo kesho. Kesho nguo ikawa ipo tayari.
Ah, ah. Ahadi haikuwa njoo kesho, ilikuwa leo alipokuja.
Yaani hata hujanielewa.
Ukamwambia haijakamilika. Ah.
Yaani baada ya wiki alipokuja leo kwamba niko nini kesho.
Ah.
Mimi nisikia akaniambia ni sawa, tumeshakubaliana. Uje nini kesho? Kesho hakuja hapa kazini.
Mm.
Yeye alikimbilia wapi? Polisi moja kwa moja.
Mm.
Baada ya kufika polisi, yeye ndio inaonekana kwamba sio mtu wa busara.
Mm.
Kwa hiyo alikuwa na tatizo la afya ya akili.
Na hii si kitu kama hicho hapo. Hususan kwa asilimia kubwa, kwa sababu nikikwambia jinsi ilivyo, maana si ndio kumshtaki fundi.
Maana mimi mwenyewe sijakuelewa. Kwa hiyo hapo ni tatizo la afya ya akili napima sasa.
Nilikuwa hata sasa nije sasa hapa hivi na mimi hapa hivi.
Kati ya yeye au wewe?
Yeye baada ya kuja nguo nimeshaishona, si ndio? Kwenda kufaje?
Ndakwenda polisi.
Kwenda polisi.
Polisi wakakwambiaje?
Polisi wakaniambia bwana fundi, inavyoonekana kwamba tu maswali yako na hapa hivi, bwana nguo tayari imeshashonwa.
Hapo kijasho chembamba kinakutoka.
Hamna kijesho, sababu nilikuwa najiamini 100%.
Ah, we subutu. Kijasho chembamba kinakutoka eh?
Hatibu nini? Nilikuwa najiamini kwa sababu gani? Na ika nini? Nguo nimeshaishona.
Mm.
Mmenisikia, imeshamalizika na pia namdai.
Mm. Aha.
Umeshanielewa hapo hivi?
Askari wakakwambiaje?
Huo ndio nilikuwa najiamini kwa nini nguo nimeishona na pia nafaje na mdeni hajanipa pesa yangu.
Mm. Mhm.
Umeshanielewa hapo hivi?
Mhm.
Kwa hiyo nilikuwa nini najivunia kwa hiko hapo kwamba hawezi kunifanya chochote.
Mm.
Mmenisikia?
Aha.
Sababu ndio naye mdai, mimi hanidai.
Mm.
Mimi tena nishakushona kwako hiyo hapo hivi. Wewe ndio kunishtaki polisi huko. Nani mhalifu hapa hivi?
Askari alikwambiaje?
Askari bwana yeye nguo imeshashona iposhamalizika.
Mm.
Dada sasa yupo hapo. Dada vipi nguo imeshalipia? Hapana.
Mm.
Sema kweli anaonekana kama ndio mzembe sababu nguo imeshaisha, si ndivyo?
Mm. Mm.
Na hii ni kesi kama ya madaiani.
Mm.
Hamjamaliza kudaiana huko mnakuja huko hivi.
Mm.
Fundi nguo ameshaishona, wameleta polisi hivi.
Mm.
Ikabidi tuje tuchukue nguo hapa hivi, peleke polisi hapo hivi. Haya nguo imeshatushinda pale polisi hivi.
Mm.
Unajua kwamba kidogo mteja kuna afya ya akili.
Mm.
Pesa hana.
Eh.
Umeshanisikia? Yaani nguo imeshatwa si ndio polisi. Tukabidhiane, haya nipe fundi pesa yake hivi, pesa hana mkononi huko.
Eh. Mm.
Sasa hiyo so afya ya akili kweli.
Mm. Na tukio lingine ambalo hutolisahau?
Tukio jingine kwa tiji hakuna.
Mm.
Labda tu kwa matukio tuseme ni
Hujawahi kuja kunyang'anywa mashine hapa?
hapana.
Mm?
Hamna.
Hujawahi kukutana na mteja kama huyo?
Zetu hapo tu kuna tu polisi hapo tena kuonekana ndo mzembe.
Mm.
Hamna kingine zaidi ya hicho hapo. Na kile pale si ndio mimi hapa nakiri kwamba subiri kwanza kwamba nini mimi nilikuwa ndo mkweli.
Kwa fundi kwa mm. Mm.
Umenisikia? Maana tulimtuza nini fine.
Mm.
Ehe.
Ah. Lakini ulikuja ulihadithia nyumbani, ah, leo moyo ulinienda mbio kweli kweli.
Kwa hadisia hamna, hizo changamoto za maisha tuwezi kumalizia kila mtu kwa sababu zipo zinatokea.
Ya kila mtu. Ah, lakini leo tumesikia hapa wengi wengi.
Hizo sasa ndio imetoa tu kwamba tu watu wasikie, lakini hivyo japo sijapenda tufike huko.
Eh. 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 Sawa sawa, unawaambiaje mafundi wenzako kipi cha kuzingatia hususan wanapokutana na wateja?
Naam. Cha kuzingatia kwenye changamoto au kwenye kitu gani?
Cha kuzingatia chochote tu kile. Wito wako kwa mafundi wenzako.
Mafundi hapo ni kuwa tu makini na maelekezo ya wateja.
Mm. Mm.
Ehe, jinsi wanavyotupa kazi zao, wanavyotuelekeza, basi tuwe makini ili tujue nini kitu wanachokihitaji.
Mm.
Na kuwa wa kweli.
Fundi, kuna swala huwa linazunguka sana mtaani huku, wanasema kwamba ninyi inapokuja ishu ya kuwapima wateja, wakati mwingine kuna tuhuma bana zinawatokea, hususan wateja wa jinsia hii nyingine. Huwa mnakuwa na rongorongo sana kwenye masuala ya vipimo huko. Wewe huwa mteja wa kike anapokuja hapa unampima wewe ama anapimwa na wanawake? Maana wapo hapa.
Mimi hapa swali zuri sana, ni kweli, sema kweli changamoto tunasema sana kwamba hata pia tunaona pia baadhi ya vibonzo kwamba mafundi wanakuwa sijui nini, lakini kwa hapa hakuna.
Mm. Ah.
Huwa tunamtanguliza Mola sana hivi.
Ah. Ah, okay.
Ehe, sisi hapa tunachokifanya hapa hivi, mteja akija hapa hivi anachagua nataka nifundi na fundi wa kike, fundi wa kike yupo.
Ah. Mm. Ah.
Akitaka fundi wa kiume, fundi wa kiume yupo.
Mm.
Na tunazingatia kupima. Ehe, yani kwenye kupima vinafuatwa.
Vigezo na masharti huzingatiwa eh. Eh.
Kama kuna mengine hayo hayapo kwenye kazi yetu.
Eh.
Ehe.
Ah. Sawa. Licha ya vipimo kwamba tunaona hivi sasa mtaani nguo nyingi zinakuwa haziridhishi. Wakina dada wana shape nguo ili kuonekana maumbile yao, lakini vile vile hao hao wanalalamikiwa kushona nguo fupi sana au zilizo wazi sana. Anapokuja mtu kama huyo anataka umshonee nguo ya aina fulani, anakuonyesha ambayo ipo wazi, hujui anaivalia wapi. Huwa una chochote cha kumwambia ama wewe unachoangalia ni fedha tu?
Atibu rudia tena.
Nakuuliza hivi, mteja anapokuja anataka kushona nguo ambayo inaoacha maungo yake nusu uchi, huwa unashona au unampa ushauri juu ya hicho? Wewe unachozingatia ni fedha?
Hapana, tuzingatie fedha kwa sababu hii tunasema hii ni kazi na kazi ni ibada. Ehe, mtu ukishatambua kwanza hilo,
Fundi mama, unaniangalia lakini eh?
kuangalia hatibu kazi ni ibada shehe.
Sawa.
Sisi tunafanya hivi. Tunazungumzia kwenye jinsi ya ushonaji kwamba je, kazi tulifanye vipi kwa wateja wetu. Unakuja huko huko hatibu.
Kwa hiyo nitulie.
Tulia na kunieleza.
Mimi nimekaa kwenye kiti nimetulia hapa.
Nimesema kazi ni ibada, si ndivyo? Sasa kama ni ibada, yapaswa tumshe Allah kwenye ibada tunayoifanya.
Nakusikiliza fundi.
Kwa hiyo kumshauri ni muhimu bwana, nguo hii hapa hivi kwa jinsi inavyoonekana haifai kulingana na mazingira jinsi yalivyo. Ehe, si tuangalie fedha bwana.
Nyie mnaangalia tu utu pia.
Tunaangalia stara ya mtu hivi.
Stara ya mtu. Kwa hiyo nataka uniambie katika hizi nguo hapa zote nitakazoziangalia zitakuwa na stara hizi.
Zina stara taratibu zote zina stara shehe wangu hizo, usimuone hizo huko zote usione hizi. Hizi zina stara, hizi zina mikono kama jinsi inavyoonekana hapa, sio kimini.
Zina mikono.
Vimini hapa bwana tumezingatia kwamba kimini
Huwa itoki. Hebu tuone labda. Mbona umetoa moja tu?
hata kitu nyingine
Alafu inawezekana ni ya bibi kabisa kule kijijini.
hapana.
Anapelekewa zawadi hiyo.
No bwana, zipo tu ambazo wala hazipo kwenye vingi hapa, asilimia kubwa ni vitambaa nyingi tumetoa hivi.
Mshono gani una trend hivi sasa? Sana yani. Yaani wakija yani wengi wanataka kushonewa hivyo.
Mshono gani? Ah, sasa bwana, kuna hii mishono inaitwa mishono ya linda chini na vifungo mbele.
Inaitwa?
Tuseme inakuwa ni mwendo kasi, tunasema hivyo, mwendo kasi.
Inaitwa mwendo kasi.
Yes. Ambayo chini na linda na vifungo. Hizo nguo za shona toka wiki hata 10 hivi. Kila ni kuja bwana nataka bwana mshono wa linda chini, wengine pia hata kuelezea pia hawajui, lakini kwa nini? Huyu anataka mshono wa linda na vifungo.
Okay.
Yes.
Siku hizi kumbe vifungo navyo vipo vina trendi
Ni dili na kadi vifungo ni mishono ambayo ni ya kizamani.
ya kizamani.
Lakini sasa ndio ipo kwenye shati, si kazi ni kushona tunashona.
Sawa. Na kwa upande wa wanaume wachache ambao unawaona wakija kushona, wao huwa mara nyingi wanashona mavazi gani kwako?
Mavazi ya wanaume sana sana ni suruali na kama ni suruali kwa suti hivyo.
Hujawapata wale wanaokuja penzi lao likiwa jipya jipya, huwa wanashona kwa kufanana?
Tunashonea pia.
Mnashonea?
Tunashonea kama ni kitenge, mwanaume kitenge, naye gauni hivyo.
Na wakati mwingine vitambaa mnaeka hapa ama mnategemea madukani?
Sisi hapa vitambara huwa hivi ni vitambara vya watu. Si mtu mteja anakuja na kitambara chake hapa tunamshonea.
Sasa nikiangalia kwa wingi wa nguo huu fundi, huoni kwamba umeshawaweka wengi sana?
Amna hizo hapo hatibu, baadhi hazina haraka na nyingine sio kwamba hazina haraka bali nyewe wapo wanapita hapo hivi.
Sasa mbona unajikanusha mwenyewe?
No, nimesemaje? Yaani baadhi ya nguo si ndio zimeshashonwa, mmenisikia. Ni wenyewe kuja kuchukua nguo zao. Kama jinsi tunavyoona hapo zimeshonwa, nyingine vitambaa tunashona kama hivyo.
Kwa hiyo hizi nguo za wateja.
Hizi nguo za wateja.
Za wateja. Mwanafunzi wako gani ambaye unadhani kwamba ni msikivu zaidi hapa darasani?
Mwanafunzi wangu hapa ni msikivu, mwelewa ni Jazila Hassani.
Mwelewa mno. Jamila Hassan.
Jazila, no, Jazila Hassani.
Jazila.
Yes.
Jazila ni upi?
Huyu hapa.
Ni huyo hapo.
Yes.
Jazila amedumu muda mrefu kuliko wengine.
Jazila ni mwanafunzi ambaye hata kama nikitoka hivi najua mtu yupo wa kumwachia ofisi.
Mtu yupo. Sisi wengine ndio nyongeza. Si ndio?
No, sijamaanisha hivyo shehe.
Okay.
Maana hapana, wewe umesema mwanafunzi yupi?
Sikuchonganishi bwana. Sawa. Fundi, kitu cha kwanza kabisa kwa mwanafunzi ambaye unampokea mpya, kipi ambacho unachozingatia zaidi?
Tunachozungumza ni muonekano wa mwanafunzi.
Muonekano wa mwanafunzi kwamba awe mweupe au mweusi.
Naam. Hapana, sio muonekano huu hapo hivi.
Ha?
Muonekano wa mwanafunzi, mimi ambaye nina confidence ya kufundisha wanafunzi ndio kwamba mwanafunzi huyu hapa hivi atanisumbua, huwa simpokei.
Yaani mwanafunzi ambaye atakusumbua ni upi? Ana tabia zipi?
Yaani namuone muonekano wake jinsi ulivyo hivi. Umenisikia? Muonekano jinsi ulivyo kwanza kuanzia kwenye mavazi. Sisi hapa turuhusu mwanafunzi aje kichwa wazi, mwanafunzi aje amevaa kimini. Huo ni muonekano wa kwanza ambao nini siruhusu ni mwanafunzi kuja na staili hiyo hapo hivi. Mwanafunzi atakasindwa aje hapa hivi, aje nini? Ndani ya stara, kwamba afuate masharti ya ofisi.
Lakini nguo za kimini tunashona.
Tunashonea wateja lakini sio wanafunzi.
Eh?
Tunashonea wateja lakini sio kimini huko unachozungumzia shehe.
Lakini sio mwanafunzi. Mimi wewe unazungumzia kimini kipi?
Hatibu, jua kuna kimini ambacho unajua kimini unajua kipo juu ya goti.
Kuna vimini tofauti hapa.
Yaani kimini kipo juu ya goti.
Ehe.
Ehe, alafu na nguo zinakuwa nini? Zimevuka nini goti. Iko sio kimini.
Sasa zimevuka goti. Kwani kuja hapa ni kuvuka ama kwenda huko ndo kuvuka?
No, nazungumzia si ndio? Umeona hapo kwenye goti lako hapo hivi. Kutoka kwenye goti tushushe inchi 12.
Goti langu naliona.
Sio kwamba ni nguo ya kuburuza chini kabisa, no. Yaani kutoka kwenye goti pima inchi 12 hadi inchi 13. Na kimini nacho ni kutoka kwenye goti kuja juu, yuko ndo kimini. Ehe.
Kwa hiyo hamshoni hivyo.
Ah, hizo tushonda kutoka kwenye goti kuja juu hatushoni.
Ngoja. Kwa fundi Imamu vimini havishonwi.
Naam.
Eh?
Naam.
Leo kawakosa wateja leo.
Ah, sio kwa kusa wateja Hatibu.
Eh? Sawa.
Tunaongea kitu ambacho kipo.
Mwisho kabisa, mwanafunzi ambaye umemfundisha ambaye akawa yani unahisi kwamba huyu ana uwezo wa kuondoka kwenda kujisimamia mwenyewe, ni mwanafunzi ambaye amekaa muda gani?
Mwanafunzi Hatibu, siwezi kusema kwamba amekaa muda gani, bali ni kichwa cha mwanafunzi wenyewe jinsi kilivyo. Yaani kichwa cha mwanafunzi. Ukisema kwamba muda utakuwa unaongea uongo. Kwa sababu unaweza kukuta mwanafunzi ana miaka 3 lakini kichwa ni cha mtu ambaye kama ana miezi 3. Umenisikia? Kwa hiyo hatuangalii muda, tunaangalia uwezo wa mwanafunzi kwamba palipo na kuondoka au la. Huwezi kusema unaangalia muda kwa sababu muda ni miaka au miezi. Hatuangalii hiko, tunaangalia uwezo wa mtu kwamba japo alipo anastahili kuondoka. Kwa sababu kazi ni ngumu. Sasa useme kwamba kwa sababu umekaa miaka 3, umekaa sana, umekaa miaka 4, lakini kwenye kichwa hakuna kitu.
Huna.
Kwa hiyo tuangalie muda, tunaangalia uwezo wa mtu kwamba hapa alipofikia hapa hivi, naweza nikampangua kashona vizuri, anakata hivyo.
Wanafunzi wajapo hapa huwa unapokea fedha za kuwafundisha.
Sitakusikia vizuri. Sitakusikia vizuri.
Fedha za kuwafundisha huwa unapokea kama ada.
Tunafukia ada yake.
Muhimu sana hiyo.
Muhimu zaidi.
Basi wewe baki nayo. Shukrani sana fundi Imamu.
Asante sana.
Shukrani sana mtazamaji na msikilizaji wa 94.5 Radio Nuur FM Tanga, Tanzania.
Jazakallahu khair.
Leo tulikuwa barabara ya 14 hapa kwa fundi Imamu, ambapo tulikuwa tumekuja kuyaongea mengi sana yanayowahusu mafundi. Amewawakilisha mafundi wengi sana huko nyuma na vitu vingi amevikwepa kuvijibu, lakini vile vichache bila shaka umeweza kuvielewa na moja kwa moja umeweza kuelewa juu ya hilo. Kesho panapo majaliwa yake Mwenyezi Mungu tutakuwa mamlaka ya hali ya hewa ambapo tutakwenda kuongea nao katika kipindi kama hiki cha MSETO. Mimi ni Khatib Salim Omari, lakini kwa niaba ya mwenzangu Saidi Abdallah Chembea nikutakie usikivu mwema wa vipindi vinavyoendelea. Muda si mrefu kutoka hivi sasa ni adhana, ikiwa ni wito kwa ajili ya maandalizi ya swala ya alasiri. Endelea kuwa nasi.